Haji Manara yeye hajaamua kuzungumza maneno mengi ama kuamua hii leo kuandika maneno mengi mara baada ya matokeo ambayo yameshuhudiwa pale Tanzania kwa la Manyara kunako mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliokutanisha Simba Sports Club ambao wao walialikwa dimbani na Fountain Gate na kushuhudia mchezo huo ukiisha kwa sare ya bao 1-1. Kwanza ameposti picha hiyo ambayo unaishuhudia hapo, kisha akaandika caption tu. Akalichosema ama alichoandika ni hiki hapa: Nasikia ndugu zetu wa Mbeleko leo imewadodokea huko mechi na mbio imechezwa dakika laki. Dhuluma huwa ina muda basi, ndio basi tena kukaa hapo kileleni hadi 2030. Akaandika pie. Baada ya hapo akaweka emoji za kucheka akionyesha kile ambacho yeye amezungumza ama ameonyesha hisia zake mara baada ya matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nikumbushe mara baada ya matokeo haya Yanga anakuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu kwa tofauti ya alama moja, ambapo wawili hawa watakwenda kukutana Simba na Yanga wakiumana pia vilivyo, miongoni mwa mechi ambazo zinangojwa. Huenda ikawa ni mechi ambayo itatoa hatma ya nani anakwenda kuendelea kukaa kileleni zaidi kwa alama za zaidi, kwa sababu sasa hivi Yanga ana faida ya alama moja kileleni, lakini pia idadi pia mabao imekuwa ni mengi yale ambayo ameyafunga. Nikumbushe pia kwamba Simba hii leo alitangulia kupata bao, lakini mara baada ya hapo baadaye Ladack Chasambi isivyo bahati, huenda ilikuwa ni siku mbaya kwa upande wake kazini hii leo, alijikuta akirejesha pasi nyuma na kupelekea mpira kuingia nyevuni mara baada ya kumshinda mlinda mlango wao. Na dakika 90 zimetamatika, Fountain Gate wao wakionekana pia wana furaha, huenda ni matokeo ambayo walikuwa wakiyatamani kuyapata kutokana pia na idadi ya wachezaji waliokuwa nayo uwanjani. Hii inatokana pia na kupewa kadi nyekundu kwa golikipa wao ambaye alikuwepo uwanjani, kisha mchezaji mshambuliaji kwenda kukaa katika eneo la kulinda mlango. Simba ikionekana pia kukosa nafasi za wazi. Tuambie matokeo haya kwa upande wako wewe, je, unaiona Simba ikirejea kileleni ama la? Usiache kusubscribe, like na kucomment.